Nchi yangu ni urithi wangu, zawadi ya pekee.
Watu wengi wanapenda kujua vile vya kale ili kupata maarifa mbalimbali ambayo babu zetu na bibi zetu waliturithisha. Basi hapa ndo sehemu sahihi ya kujipatia maarifa hayo kwa vitendo na kukuonyesha wapi unaweza ukaenda kupata zaidi historia mbalimbali hususan katika bara la Afrika pia na nchi yetu ya Tanzania. Basi mimi nitakuwa na kujuza matukio mbalimbali yaliyopita ya kihistoria hususan katika nchi yetu ya Tanzania. Leo hii nimekuletea ama nimekuandalia makala inayohusu vita ya Majimaji pamoja na sehemu ya kumbukizi yake. Basi twende sambamba ili tuweze kupata update kuhusiana na vita ya Majimaji. Vita ya Majimaji ni mapambano ya kihistoria yaliyopiganwa mwaka 1905 mpaka na saba. Mapigano hayo yalihusisha makabila tofauti tofauti kutoka kusini mwa Tanganyika dhidi ya ukoloni wa Kijerumani. Je, kuna sababu zozote zilizosababisha kupigana kwa vita hii ya Majimaji? Yes. Sababu kuu ya vita Majimaji ni ilikuwa utawala wa Kijerumani uliwalazimisha wakazi wa kusini mwa Tanganyika kutoa fedha kama kodi. Kwa hiyo kodi ilikuwa ni kikwazo kikuu, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni wanalipa kwa njia ya bidhaa. Kodi ilikuwa inalipwa kwa njia ya bidhaa. Sasa wao wakaanzisha kodi kulipwa kwa njia ya fedha, kwa fedha za Kijerumani ambazo ziliitwa rupia. Je, baada ya kuonekana kodi ni sababu kuu ya vita ya Majimaji, kipi kilipelekea msukumo wa vita ya Majimaji kuanza? Kitu pekee ambacho kilipelekea vita ya Majimaji kuanza ni ushupavu wa viongozi mbalimbali wakiongozwa na Kinjikitile Ngwale ambaye alifanya muunganiko wa makabila tofauti tofauti na kuwapa imani kuwa wakiingia vitani basi wataweza kuondokana na kulipa kodi. Kinjikitile Ngwale ni moja ya kiongozi ambaye alianzisha kutokana na imani yake ya kuamini maji yatayeyusha risasi. Basi alitumia ideology hiyo kuwaunganisha viongozi mbalimbali sehemu tofauti tofauti na kusambaza maji na kuwahamasisha mashujaa na wapiganaji wa makabila tofauti tofauti kuingia vitani. Je, ni makabila gani yaliweza kupambana na ukoloni wa Kijerumani katika vita ya Majimaji? Naam, makabila mengi yaliyopatikana kusini mwa Tanganyika yaliweza kupambana katika vita hii ya Majimaji. Na haya ni baadhi ya makabila ambayo yalihusika moja kwa moja katika vita ya Majimaji. Kulikuwa na Wamatumbwi, Wamwera, Wamakonde, Wazaramo, Wamafia, Wandendehure, Wayao, Wangoni, Wanyasa na makabila mengi ambayo yaliweza kupambana dhidi ya Mjerumani. Je, ni sehemu gani sahihi tunaweza tukaenda kupata historia ya vita ya Majimaji? Naam, watu wengi wanajifunza somo la historia hususan katika vita ya Majimaji wakiwa madarasani, ila unaweza kwenda kujifunza kwa vitendo zaidi katika makumbusho ya vita Majimaji. Makumbusho ya vita Majimaji serikali imeweka katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, ambapo wameweka historia nzima ya mababu zetu na mabibi zetu, mashujaa wetu walioweza kupambana katika vita ya Majimaji, na pia wameweka vitu mbalimbali ambavyo vinaelezea ukweli wa vita hiyo ya Majimaji. Utakutana na picha mbalimbali zinazohusisha vita ya Majimaji. Je, kuna vitu vinavyovutia katika makumbusho hiyo? Naam, vitu ni vingi ambavyo vinavutia katika historia Ya vita ya Majimaji ambavyo vinapatikana katika makumbusho hiyo. Naam, twende moja kwa moja katika vitu ambavyo vinafanya vivutie historia na makumbusho hiyo na watu wengi huvipendelea. Kitu cha kwanza ni silaha na zana asilia ambazo zilitumika kupigania wakati huo. Silaha kama vile vikopa, vinjenje, vilabu, vibonga na mikuki ni mojawapo ya silaha ambazo zimetumika katika vita ya Majimaji ambavyo vimekuwa kivutio kikubwa hasa kwa watu waliotembelea katika makumbusho hiyo kupata historia ya vita ya Majimaji. Kitu kingine kinachovutia katika makumbusho ya Majimaji ni picha asilia za wapiganaji walionyongwa tarehe 27 Februari mwaka 1906 ambazo zikionyeshwa wakati wakiwa wananyonga baada ya kubadilishwa dini na kuwa Wakristo, basi walikuwa wanapigwa picha then wanakwenda kunyongwa. Sehemu nyingine ambayo imetokea kuonyesha kuvuta hisia za watu walioweza kutembelea katika makumbusho ya Majimaji ni eneo la kunyongewa. Maana bado mpaka leo zile kamba ambazo Wajerumani walizitumia kuwanyongea wapiganaji katika vita ya Majimaji zipo pale katika makumbusho ya vita ya Majimaji. Licha ya hivyo vyote tulivyovitaja hapo juu, kitu ambacho kimeonyesha hisia ya mvuto na kuvutia watu wengi walioweza kutembelea katika makumbusho ya Majimaji ni kaburi la halaiki. Ili kaburi ndo kaburi waliozikwa mababu zetu mashujaa wa vita ya Majimaji wakiwa wamezikwa kwa idadi kubwa. Kaburi ambayo limeweka historia ya kipekee nchini Tanzania, likiwa ni kaburi pekee lenye kuzika idadi kubwa ya watu. Watu 66 mashujaa na wapiganaji wa vita ya Majimaji wamezikwa katika kaburi hilo. Licha ya silaha za kivita ambazo zilitumika katika vita ya Majimaji, pamoja na picha za wapiganaji wa vita hiyo, pamoja na eneo walilonyongewa mashujaa wa vita hiyo, pamoja na kaburi la halaiki ambalo walizikwa mashujaa 66 katika kaburi moja. Naam, nikulete katika kivutio kingine na kivutio ambacho kimebeba taswira kubwa ya historia ya manispaa ya Songea na mji wa Songea kiujumla. Ni kaburi la Nduna Songea Mbano ambalo ndo jina asilia la mji wa Songea lilikotokea. Nduna Songea Mbano alikuwa ni kiongozi wa kabila la Wangoni ambaye aliongoza kabila la Wangoni katika vita ya Majimaji. Historia inasema kuwa Nduna Songea Mbano alijaribiwa kuuawa kwa kunyongwa mara tatu, lakini kamba zilimkataa. Yaani kila alipokuwa akijaribiwa kunyongwa, basi kamba zilikuwa zikikatika. Licha kuwa mashujaa wengine 66 waliweza kunyongwa kwenye hizo kamba, lakini yeye kamba zilikatika. Ndipo uongozi wa Ujerumani walichukua uamuzi wa kumpiga risasi Nduna Songea Mbano. Kaburi la Nduna Songea Mbano limewekwa ama alizikwa pembezoni mwa mti unaofahamika kwa jina la Msasage, ambao ni mti ambao umeishi miaka mingi zaidi, ni miaka 124, licha ya kuwa kaburi la Chief Songea Mbano likiwa lina umri wa miaka 117 tangia kuzikwa kwake. Basi ni moja ya kivutio na historia ya chifu huyo ikiwa imewavutia watu wengi walioenda kuzuru kaburi lake.
Mimi ni Edmund Junior ambayo nilikuwa nakuletea dondoo mbalimbali za historia hususan katika vita ya Majimaji. Usisahau kulike, kufollow pia na kucomment for more updates, na usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube Edmund Junior. Bye bye, tukutane wasaa mwingine. Bye bye.